Naam, hualigani mtazamaji wa Global TV Online. Ikiwa tasnia ya habari bado tuna masikitiko kufuatia kifo cha mwenyekiti na mkurugenzi wa makampuni ya APP Media Dr. Reginald Mengi, na huku Global TV Online ikiendelea kukupa update mbalimbali, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Lakini kupitia Global Sport leo nimekuandalia bado gumzo kwa mashabiki wa Yanga kwenye ligi ni miasisti ya nahodha wao Ibrahim Ajibu ambaye kwa sasa kasi yake ni ya ajabu akiwa uwanjani. Kupitia Global Sport ya Global TV Online nimekuandalia kila kitu ambacho Ajibu amefunguka kuhusiana na kwenda Simba. Ajibu ambaye hapendi makuu kutokana na namna ambavyo anaishi na ndugu zake pamoja na familia kiujumla. Mguu wake anaouaminia ni wa kulia akiwa uwanjani na unafanya mambo mengi yanayowafanya wapinzani kulia. Kwenye mabao 52 ambayo Yanga wamefunga, amehusika katika jumla ya mabao 22 ambapo ametengeneza pasi za mwisho 16 na kufunga mabao 6, hali ambayo inadhihirisha kwamba ni injini ya Yanga kwa namna anavyotimiza wajibu wake. Kupitia gazeti letu ambalo linazalishwa na kampuni ya Global Publishers zinazungumzia Sport Extra, lilikaa naye chemba na kubonga mawili matatu kuhusiana na yale yanayoendelea kwa sasa, lakini akaanza na ishu ya yeye kuhusishwa na Simba. Haya ndo maneno ya Ibrahim Ajibu. Kwangu mimi ni sawa kwa kuwa mpira ni kazi yangu. Timu ambayo inanifuatilia ikifuata taratibu naenda, sina tatizo lolote. Jambo jema ni hasa kuwa natafuta mafanikio ndani ya mpira, na nikipata timu nyingine nje ya nchi itakuwa ni fursa kwangu kuonyesha uwezo wangu na kufanya kazi zaidi ya hapa nilipo, ila kwa sasa bado nipo Yanga. Hayo ndo maneno ya Ibrahim Ajibu. Tunaendelea kuzungumza naye kupitia gazeti letu la Sport Extra. Ibrahim Ajibu anaendelea kuongea, kitu kikubwa ambacho kinanifanya niweze kuonekana bora ni muunganiko ndani ya kikosi chetu. Kila mmoja anatimiza majukumu yake uwanjani, hali inayofanya tupate matokeo. Hesabu kubwa ni kuweza kufanya kazi kwa uhakika na kufanikiwa kupata pointi 3. Hicho ndiyo kipaumbele chetu kikubwa. Kila timu imejipanga kufanya vizuri, nasi tumejipanga kufanya vizuri. Nasi tunajua kazi yetu ni kutafuta matokeo uwanjani, hakuna jambo jingine. Swali lingine ambayo tulimuuliza Ibrahim Ajibu, huwa unafikiria nini ukiwa na mpira mguuni? Haya ndo majibu ya Ibrahim Ajibu kuhusiana na hilo swali. Wenzangu ambao nipo nao pamoja na kuangalia mahali nilipo kama ni sahihi kuweza kufunga ama kuna mwenzangu ambaye anaweza kufunga. Inatokea mara nyingi na ndio maana kuna wakati nafanya hivyo nikiwa mbali na lango kwa kuwa mazingira yanaruhusu mimi kucheza mpira. Kwa nini huwa unakuwa mkali ndani ya uwanja? Lazima tuwekane sawa tukiwa uwanjani ili tusijisahau. Mpira ni dakika 90, hivyo mpaka zikamilike hapo tunajua tumemaliza kazi, ila kama bado tunaendelea hatupaswi kutulia. Tupo wachezaji tofauti tunaocheza, wengine hawana uzoefu sana kwenye ligi, hivyo inabidi niwape ari ya kupambana. Kwa kufanya hivyo wanapata nguvu mpya, nami pia napata nguvu ya kuendelea kupambana. Mafanikio yako yanabebwa na nini? Ushirikiano uliopo ndani ya timu, kila mmoja anafanya kazi yake kwa ufanisi. Namshukuru Mungu pia kwa kuwa anafanya kazi ambayo inaonekana. Hili ni jambo la heri kwangu, timu na mashabiki pia. Jambo la mwisho ambayo tulimuuliza Ibrahim Ajibu, mwalimu akikuchana huna juhudi unajisikiaje? Na akajibu kama ifuatavyo: sina muda wa kufuatilia maneno ya mwalimu wangu kwa ubaya, hasa kutokana na namna ambavyo ananisema. Hayanipi wasiwasi wala kuongeza chuki, bali yananipa hasira zaidi ya kupambana. Ananiambia maneno mengi, hali hiyo inaamsha uwezo ambao umejificha kwangu na kunifanya niendelee kupambana zaidi. Hivyo sioni tatizo kwa kuwa yeye ni mwalimu wangu, siwezi kupingana naye na mheshimu. Lakini meneja wa Ibrahim Ajibu ambaye ni ndugu yake Athman Ajibu alisema kuwa uwezo wa Ajibu ni mkubwa, hali ambayo iliwafanya waweze kukaa naye chini na kumuasa aongeze juhudi zaidi. Nukuu ya meneja wa Ibrahim Ajibu amesema hivi: kuna timu nyingi ambazo zinamfuatilia Ajibu hasa kutokana na uwezo wake kuwa juu kwa sasa, na bado ana mkataba na Yanga ambao nao pia wanahitaji huduma yake baada ya mkataba wake kuisha. Hivyo ni jambo la kusubiri. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania. Kujisajili ni bure, tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee, na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Lakini Global TV Online inaendelea kukupa update ya msiba wa Mwenyekiti mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya IPP Media, namzungumzia Dr. Reginald Mengi ambaye amefariki leo. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 Certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.